Crazy Rocket now available on PMBet.
Mpya wiki hii hapa. Sasa tukio la hivi karibuni linamhusu bondia Hassan Mwakinyo aliyeshikiliwa katika kituo cha polisi Chumbageni Tanga, akituhumiwa kumshambulia raia katika mwili wake. Mwakinyo anashikiliwa na jeshi hilo tangu Alhamis ya mwezi huu hapa tarehe 6 2025, huku mtu anayedaiwa kushambuliwa akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bombo mjini Tanga. Na ukiangalia baadhi ya mabondia wa Tanzania ambao waliwahi kushikiliwa na jeshi la polisi kutokana na matukio mbalimbali waliowahi kuyafanya ni pamoja na Francis Cheka, pamoja na Hassan Mwakinyo mwenyewe, lakini pia Fadhili Chamile, Bato Tweve, Isaac Mwaifani na Benki Mwakalebela. Hao ni mabondia ambao wameshashikiliwa na kesi tofauti tofauti na jeshi la polisi. Ili sakata la Hassan Mwakinyo, Juma, unavyoliangalia namna ambavyo limeanza mpaka sasa hivi lilipofikia, pengine ni taswira gani ambayo inakujia kichwani?
Na nilivyolisikia pengine nilikuwa nachukulia ni jambo la kawaida, lakini nakumbuka majuzi nimekaa hapa nilikuwa na Lei nikaa namwambia kwa kesi inavyoonekana ni jambo ambalo limefika pabaya zaidi, kwa sababu Hasani kule Tanga kule ni nyumbani, si ndio?
Jepesi.
Na amekuwa na feel proud sana kuwa ni sehemu ambayo amekuwa anatoka, na tumeona pia baadhi ya event ambazo amekuwa anazifanya akiwa Tanga kule. Hapa kipindi cha katikati pia tulikuwa tunamuona kuna bendi moja pia alikuwa anashiriki kwenye kuimba. Hii ni namna gani ambavyo Hasani alikuwa anajitoa zaidi kwenye upande wa jamii kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na watu wake wa Tanga, ili pia kuhakikisha kwamba anaenda kumpa support pia kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Lakini kwa hii situation ambayo imetokea, kwa sababu wakazi wengi wanalalamika kwamba hii sio mara ya kwanza, imekuwa ni kama tabia kwa upande wake kuhakikisha kwamba chochote anachokiamuru basi kinakuwa ni hicho hicho. Lakini ukiachana na hayo sasa, kwenye career yake nadhani pengine inawezekana kwa namna moja ama nyingine ameenda kwenda kuitia doa, kwa sababu professional boxing hautakiwi kureact kiasi hicho, hasa unapokuwa mtaani. Yaani kitendo tu cha kumpiga tu raia wa kawaida ambaye sio boxing, ambaye hakuna mchezo wote ambao umeandaliwa na wewe ukaenda kwenda kumvamia kiasi hicho, kuna possibility kubwa ya kufutiwa mapambano, ukashushwa nyota zako zile zikatolewa, kwa maana ukaanza upya tena. Kwa hiyo angalia brand ambayo ameitengeneza kwa zaidi ya miaka pengine 10, kwa sababu Hassan anakwambia ameanza kupambana akiwa na miaka 17 mpaka sasa unamzungumza ni Hassan ambaye kama sikosea atakuwa anacheza kwenye 28 ama 29. Miaka mingapi hapa? Ni zaidi ya miaka 10, afu unaenda kwenda kuiharibu kwa siku moja tu pekee. Japo ni jambo la kumwombea Mwenyezi Mungu, kwanza ule mgonjwa atoke salama kule hospitalini, lakini naye pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa ajili ya kutoka pia na kwenda kuendelea na majukumu yake mengine. Ukiangalia yeye ndo baba kwenye familia, yeye ndo mama kwenye familia pale. Kuna watu wengi ambao wanaishi pia kupitia nani? Hassan Mwakinyo. Na hiyo list ambayo umeiona, kuna mabondia wengi sana ambao wamepotea kutokana na hivi vitendo ambavyo vilivyokuwa vinatokea. Ukiangalia bondia Mike Tyson, moja kati ya mabondia bora sana, lakini kitendo cha yeye kukamatwa na kupelekwa gerezani baada ya kutoka kilikuja kumpoteza kwenye taswira ya ngumi.
Yeah.
Kwa hiyo sio jambo zuri, na pengine inawezekana ili jambo likawa limemchafua kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Ray, pia unalitafsiri vipi jambo la Hassan Mwakinyo? Na nimesikia kauli ya kamanda wa jeshi la polisi, nafikiri alisema kwamba wao hawajamshikilia bondia Hassan Mwakinyo, kwa maana lile jina lake, wamemshikilia Hassan Mwakinyo, sio bondia, raia wa Tanzania.
Raia wa Tanzania.
Hili kwako limekuja na taswira ipi?
Hivi kati ya kutengeneza brand na kumaintain wewe kuwa brand, kipi ni kazi?
Kutengeneza swali lako ni gumu.
Mako na kuitengeneza afu na kuishikilia, vyote vigumu.
Vyote ni vigumu.
Kipi la, sasa ndo viko viwili hapa, kipi ni kigumu zaidi?
Kutengeneza, kumaintain.
Ku maintain ndo ngumu zaidi.
Kumaintain ni ngumu zaidi.
Of course. Ndo kitu ambacho kimekuwa alikifanya Hassan Mwakinyo. Ni moja kati ya mabondia ambao walijitofautisha sana na mabondia wetu wa zamani. Tunajua ubondia wa Tanzania mara nyingi ulikuwa associated na uhuni. Yaani hata ukienda zamani, ukienda kuna sehemu zilikuwa ngumi haziwekwi, yani zinawekwa kwenye yale mabangalo ambao unajua kabisa huku chochote kinaweza katokea. Lakini kuna hapa kuna Ni kama kasela fulani kaliingia kakutaka kuifanya boxing yetu isogee juu. Ukaanza kuona sasa hivi boxing zinafanyika Masaki, boxing zinafanyika Ubungo, yani sio tena kwenye yale machimbo ya kujificha.
PMTV ngumi kitaa.
PMTV PMBet wakaingia, PMTV wakaingia.
Tumewatoa watu mtaani sasa hivi.
Hii yote ni kuhakikisha inajaribu kuhakikisha ngumi zinasogea juu. Na Hassan Mwakinyo yeye katika mabondia ya Kitanzania alikuwa amejitofautisha. Ulikuwa umsikie kwenye hizi skendo skendo za uhuni uhuni, sijui amekutana huku kalewa, sijui kalewa viroba kafanya nini, alijitofautisha. Lakini kwa hili sakata, kama ni kweli kinasemekana amekifanya ambacho kinazungumzwa, sijui kampiga mtu, kamkata mtu, sijui katumia shoka, sijui kafungulia mpaka mbwa, huu ni uhuni to the next level. Yaani kile ambacho alikuwa anakisimamia Mwakinyo tangia mimi nimeanza kumjua ni tofauti na ambacho ameenda kukifanya.
Au kile alichokuwa anakataa kupiga anatoa kwa sababu ya ranking ambayo yeye yuko nayo.
Rankings zilizokuwepo, ku maintain brand ile ambayo alikuwa anasema mimi siwezi nikapiga ile nipige nini?
Nipige nkale.
Nipige nikale, zile zote alikuwa anazungumza ni kutaka ku maintain ile brand yake, au kusema watu wanapigana kwa ajili ya gari. Sijui watu kuna mabondia wanapigana, mshindi anapewa gari fulani, yeye hivyo vyote alikuwa anavikataa kuhakikisha analeta utofauti kwenye boxing. Lakini ule utofauti ambao alikuwa anauleta ameshindwa ku maintain kama kweli amefanya ambayo ameyafanya, na sasa hivi ameingia kwenye ule uhuni ambao tunaokataa. Na hii sio kwa Tanzania tu, unajua mabondia wengi sijui nini, sijui ni zile ngumi ambazo wanapigwa kichwani, yani kuna namna fulani tu atafanya kitu cha ovyo, hasa mabondia wenye asili ya watu weusi. Sio kwamba na disrespect, yani kuna mabondia wa Mexico, yani kwa wale ambao wametoka maisha fulani wa bara la Amerika Kusini, ni mabondia fulani ambao kuna vitu fulani tu wanavyo kutoka moyoni kwao ambavyo wanavifanya ambavyo baadaye huwa vinakuja kuchafua brand yao. Kwa nafikiri ifikie pahala mabondia kama kweli wanataka mchezo wao ukue uwe kama football ambavyo tunaizungumza, inabidi nao waanze ku take some responsibilities. Na alichokifanya Mwakinyo kama kweli amekifanya ni sio responsibility, ni uhuni ambao umepitiliza, ni kitu ambacho hataki kufanyiwa mwanadamu yoyote kama kweli amekifanya. Ni kitu ambacho ndio maana ukiona hata vyombo vinakwambia sisi tumemshikilia Hassan, sio kwamba tumeshikilia brand yake, kwa sababu kitu kama kweli amekifanya kile, hata ungekuwa nani, there's no way unatoka pale.
Brand yake.
Yaani ni kitu ambacho hutaki kumfanyia mwanadamu mwenzako.
Sawa sawa, tuandikie ujumbe wako hapo kupitia YouTube channel yetu ya PMTV nasi tutaweza.